Mimi naitwa Kanali Wilson Sakulo, ni mkuu wa wilaya ya Misenyi. Hapa nilipo ni eneo la uwekezaji la mwekezaji binafsi ambaye mwekezaji huyu anaitwa Bwana Leonard Kachebonao. Hapa niliposimama ni kwenye shamba lake la mpunga ekari 700 ambazo kwa kweli ni uwekezaji kwa kweli ambao haujawahi kuonekana katika wilaya yetu ya Misenyi katika eneo kama hili. Yaani Bwana Leonard Kachebonayo anajaribu kuionyesha jamii ya Misenyi kwamba hakuna lisilowezekana katika maeneo ambayo yana maji. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Misenyi kwa kweli nina kila sababu ya kumpongeza Bwana Leonard Kachebonao ambaye ni mwekezaji, lakini kikubwa kilichonivutia mimi ni jinsi alivyojitoa kuwekeza katika wilaya yetu ya Misenyi. Hii iwe kama shamba darasa kwa vijana wetu wa wilaya ya Misenyi, waje wajifunze hapa kwa Bwana Leonard Kachebonao kuona kwamba na wenyewe wanaweza wakatokaje katika huu mpango wa BBT wa serikali. Sababu hapa niliposimama na maeneo ya kushoto kwangu na kulia kwangu kuna eneo kubwa tu la uwekezaji hapa. Ni vile tu vijana watakavyoamua kuwa tayari waje kujifunza kwa Bwana Leonard Kachebonao, basi baada ya hapo halmashauri itaona namna bora ya eneo ambalo lililobaki kuona vijana wetu na wenyewe wanawekeza kwa ajili ya mapato yao binafsi, lakini na kuinua mapato ya halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Yaani kwa kweli mtu yeyote ambaye atakuja hapa kutembelea kwenye hili shamba, yeye anaweza akawa na majibu, je, kilimo ni adhabu au kilimo kinamtoa mtu? Kwa kweli yani hizo fikra za kusema kwamba kilimo ni adhabu, yani kwa kweli zinawarudisha nyuma vijana wengi. Vijana mimi naomba wajitokeze waje hapa, ni karibu tu kwenye kijiji cha Kashaba, ni kijiji cha Kashaba pamoja na Kilimilile, eneo lilipo hili shamba. Kwa kweli mimi kwa Bwana Leonard kwanza nampa big up sana, na nipo tayari kama mkuu wa wilaya kuhakikisha kumsaidia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hiki anachokifanya kinaleta tija katika wilaya yetu ya Misenyi. Na hivi ameniambia ana changamoto kidogo ya ekari 60 tu. Mimi niko tayari kwenda kumwombea kule halmashauri, kuhakikisha halmashauri ya wilaya ya Misenyi wanampatia hizo ekari 60 ili kwa ajili aendeleze hiki kilimo chake. Bwana Leonard Kachebonao aliongea na ndugu zetu wa TANESCO kuona namna ya kumfikishia umeme hapa katika uwekezaji wake, lakini hela aliyotajiwa kwa kweli ni kubwa sana. Kwa hiyo nilichojaribu kufanya ni kuongea na meneja TANESCO waone namna ya kumsaidia huyu mwekezaji, kwa sababu umeme utakapofika hapa sio yeye tu atakayenufaika, hata wana kijiji wengine watanufaika, kwa sababu kuna maeneo makubwa hapa ya kilimo. Utakuwepo uwekezaji wa kutosha hapa, na hata ule uwekezaji serikali unaowaza BBT kwa ajili ya vijana unaweza ukafanyika hapa na umeme ukasaidia pia kwa hao vijana. Kwa hiyo mimi kwa kweli nitalivalia njuga hilo swala la kuhakikisha kwamba anapata huu msaada wa kuletewa umeme haraka. Yaani mwanzoni alipokuwa anakuja ofisini, kila akinielezea mambo anayoplani kuyafanya huku, alafu naona baada ya hapo siku zinapita hamna kinachoendelea, nikawa nasema huyu jamaa anakuja hapa ni yake nini? Ananitapeli tu mimi kama mkuu wa wilaya au ni kweli? Sasa leo nimefika hapa, kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru huyu jamaa. Yaani nampongeza kabisa. Ni kitu ambacho alikuwa ananiambia mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini sasa naamini kwa 100% kwa sababu nipo mimi kama Tomaso, na hili nyuma yangu ni shamba tayari, na huku mbele yangu kote ninakoangalia pia ni shamba tayari, kashasafisha tayari kwa ajili ya kupanda mazao. Sasa mtu unataka useme nini kuhusu hilo? Kwa kweli zaidi ya kumpongeza Bwana Leonard Kachebonao. Wito wangu kwa wanajamii yote wa mkoa wa Kagera, wa wilaya zote za mkoa wa Kagera, kwa kweli warudi nyumbani kuwekeza. Kwa kweli hili eneo yani linatoa taswira halisi ya utajiri tulio nao watu wa wilaya ya Misenyi. Ardhi unaweza ukaidharau, lakini ukishirikiana na mtu ambaye ana uono kama Bwana Leonard Kachebonao, unaweza ukajikuta yani hiyo kitu unachokiona usichokiona wewe kikaonekana, na mwisho wote ukajikuta yani unatajirika hivi hivi yani. Yaani Bwana Leonard Kachebonao anafundisha watu bure bure bila hela, waje tu vijana kujitokeza, waje wajifunze hapa. Hivi kuna mtu gani wa wilaya Misenyi ambaye alikuwa anajua hapa mtu tunaweza tukalima mpunga hapa? Si ni fursa hii Bwana Leonard Kachebonao kastadi vizuri hapa na wataalamu wenzake wameona kabisa hapa panafaa kuna nini kulima mpunga. Yaani kwa kweli yani vijana wajitokeze waje kujifunza bure kujifunza, na kama wilaya mimi nita support kwa kweli, yani kuhakikisha vijana wanakuja hapa kujifunza kwa Bwana Leonard Kachebonao. Asante sana.